Ya Nakuru pamoja na watetezi wa haki za binadamu wamejitokeza kuzungumzia masuala ya mzozo ulioko kati ya usimamizi wa hospitali ya War Memorial na serikali ya kaunti ya Nakuru. Moja kwa moja tunaungana naye mwandishi wetu Chichi Josephine atueleze zaidi. Chichi.
Josh, shukran sana. Kama ulivyosema, mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Nakuru na usimamizi wa hospitali ya War Memorial umezua hisia miongoni mwa wakazi wa kaunti hii na pia wale ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu. Na hii leo nina wale ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu ambao wako hapa ili kuweza kuzungumzia suala zima kuhusiana na mzozo ulioko, hususan kuhusiana na ardhi ya hospitali ya War Memorial Hospital. Umeelewa kwamba ni mzozo ambao umewafanya gavana Seneta Kihika na yule ambaye ni seneta Keroche kuweza kutokuwa na kuwafikiana kuhusiana na ardhi hiyo. Hivyo basi niruhusu tu kwa ufupi niweze kuzungumza nao. Nitangulize na wewe. Nieleze, mko hapa kuzungumzia swala la ardhi ambayo ni la mzozo sana kuhusiana na ardhi ya War Memorial. Mnataka kusema nini kwa ufupi?
Tunataka kusema kwamba kama hiyo lease iliisha, shamba lirudi kwa wananchi, lakini si kurudi ati kutengenezewa, irudi tena kwa wale ambayo wamekuwa na hiyo lease kwa miaka na miaka. Sasa irudi isaidie wananchi, na serikali waheshimu uamuzi wa kotini, lakini tunaomba kwa heshima kabisa wanasiasa wakwame kabisa kuingilia ama kuongelelea swala hilo.
Na pia ni mzozo ambao umewafanya viongozi hawa wawili, seneta na gavana, kupata mgogoro kidogo. Labda unahisi vipi? Seneta aliweza kusema kwamba labda gavana aweze kung'atuliwa. Je, ungesema nini kuhusiana na swala?
Mimi ningesema shamba kama gavana anasema irudi kwa wananchi, irudi kwa wananchi. Sisi tuna support 100% kwa sababu itasaidia wananchi kuliko vile inasaidia. Tunajua hiyo hospitali ilikuwa bei ghali mno. Sasa haikuwa inasaidia wananchi wale wa chini, ilikuwa inasaidia mambo nyenye. Hata ukienda huko admission ilikuwa kali. Sasa kama hii inaweza kuwa ni njia mwafaka ya kusaidia na shamba irudi ifanyiwe project zingine ya kusaidia wananchi. Hivyo ndio tunasema the land should go to help the public.
Shukran. Kwa ufupi nieleze kauli yako.
Mimi kwa kauli yangu nasema shamba irudi kwa wananchi. Juu wananchi ndio tunaumia hapa chini, tunataka huduma yenye iko cheap hapa chini na tuheshimu sheria. Sheria hakuna yenye inakata juu na chini. Tuheshimu sheria kwanza. Vile kama sheria kotini imekubaliwa ni hivi, tufuate hivyo. Hiyo ndio maoni yangu.
Shukran. Kwa ufupi sana nieleze wewe kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili? Je, unahisi kana kwamba mzozo ulioko kati ya gavana na seneta kuhusiana na ardhi hii unafaa kuwa?
Mi naweza sema hivi, hii ni siasa na siasa haifai kuingia kwa hii shughuli ya hii shamba. So wanasiasa wakae kando, wananchi wahudumiwe. Yeah.
Na unahisi seneta yuko sawa kusema kwamba gavana ang'atuliwe?
Sioni maana ya gavana kung'atuliwa sababu yeye anatetea haki za wananchi wa kawaida.
Naam.
Yeah.
Shukran sana. Hivyo basi Josh, hao ni wale ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu hapa katika kaunti ya Nakuru ambao wanasema kwamba ardhi ya hospitali ya War Memorial iweze kurejeshwa kwa umma ili iweze kusaidia umma. Hivyo basi kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu, sina la ziada. Chukua usukani Josh. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, shukran sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Endelea.